Michezo hii yenye kutoa elimu imewashirikisha madiwani na wananchi ambao wamecheza michezo hiyo ya kuvuta kamba, kufukuza kuku na mpira wa miguu.
Tumekuwa na changamoto ya mauaji. Changamoto ya mauaji, tumekuwa tukiua kina mama vikongwe, tunasema kwamba ni wachawi, lakini pia tumekuwa tukiua watu wenye ulemavu wa ngozi. Jamani, niwaombe tuondokane na dhana zisizokuwa na msingi katika jamii. Mama leo anakuzaa ni mama yako, alafu leo umgeuke umuone kwamba ni mchawi. Inawezekana kweli?
Wananchi wengi wamejitokeza kushiriki na kuomba michezo hii iwe endelevu pamoja na kupatiwa vifaa mbalimbali vya michezo.
Boresha sasa mazoezi na watuletee mavazi ya mazoezi na mchezo pia iendelee.
Wanawake kama wanawake, kwa kuwa tunaweza, tuendelee kufanya hii kazi ya mazoezi ili miili yetu iwe smart.
Lakini na imani ya kwamba kutokuwa na mazoezi, lakini tunaenda kujipanga tena na imani mchezo ujao tutafunga hata magoli 3.
Kutokana na mechi hii kuwa na tija, UWT inajipanga kutengeneza timu ya wanawake itakayokuwa inatumia michezo kama sehemu ya kutoa elimu na kuburudisha.
UWT wilaya Geita tuko kwenye mkakati wa kuhakikisha kwamba tunaendeleza michezo hii, kwa maana wanawake wanaunda timu zao katika kuhakikisha kwamba wanacheza na michezo ni afya na kuwaunganisha wanawake wote.
UWT imeadhimisha kimichezo miaka 39 ya Chama cha Mapinduzi na kuwataka wananchi kutopuuza kufanya mazoezi yatakayoepusha kupatwa na magonjwa mbalimbali.